Nikakutana na msichana mmoja tulikuwa tunasoma naye, ila yeye alinitangulia kidato, anaitwa Ghati. Tulisalimiana vizuri. Yeye tayari kamaliza shule na matokeo yake ametoka, alikuwa amefeli. Basi tuliongea, akaniambia, nasikia ulikuwa Dar, vipi mbona umerudi huku tena? Nikamhadithia mkasa wangu wote hadi kubakwa na mjomba, ila kuhusu ule Mwarabu nilimficha, niliogopa asije akajua nina hela. Basi alinihurumia sana, akaniambia bora ungebaki Dar kutafuta hata kazi za ndani au baa kuliko kuja huku. Tuliongea mengi, tukaagana na Ghati, nikarudi home. Nimetoka home nikamkuta mama mdogo, nikamsalimia. Akaniambia baba yangu mdogo ana maongezi na mimi, kwa hiyo nimsubiri. Nikamwambia sawa. Nikaingia chumbani, nimekaa chumbani nikatafakari sana. Nikasema bora niondoke hapa, nikatafute sehemu niende. Sijui niende Arusha kwa kaka yangu, ila sipajui na mawasiliano sina. Nikatafakari sana, nikasema nikondoka hapa naenda wapi? Nikiwa na mawazo mengi, ghafla nikaitwa nje. Nikatoka, alikuwa ni baba mdogo. Nikakaa chini kumsikiliza, akaniambia kama nimerudi hapa basi nifate sheria za hapa. Kuanzia sasa natakiwa nilime shamba na sitakula chakula hadi usiku. Yaani nikiamka asubuhi kesho naenda shambani. Siruhusiwi kula chakula hadi usiku, labda ninywe maji tu. Na ole wangu nilete uvivu pia, siruhusiwi kwenda popote zaidi ya shamba. Na ole wangu anikute nimetoka nimeenda kufanya umalaya wangu, basi ataniua. Nilitikia nikasema sawa. Baba mdogo akarudi chumbani. Nikalia sana, nikasema potelea mbali, acha niondoke zangu, kama kubakwa basi ni kazi yangu, acha nibakwe tu hadi nife kuliko niteseke huku tena. Ndugu wa baba yangu, nilisubiri giza liingie nitoroke. Nikiwa chumbani nawaza hayo, akaja mama mdogo akaniambia nitoke. Nilifanikiwa kuingia Dar es Salaam, ilikuwa ni usiku sana, ikabidi nilale stendi za Dar Lucy pale Shekilango. Asubuhi palivyokucha nikaanza kutembea mdogo mdogo huku najiuliza wapi naenda. Nikapata wazo la kwenda Bunju, maeneo ya shangazi, maana kule nimepazoea angalau. Basi nikatafuta usafiri hadi huko, nikafika stendi pale, nikasema ngoja nielekee upande huu wa pili, yani shangazi kwake upande wa kushoto, mimi nikaelekea kulia. Nikakutana na madalali, nikawaomba wanitafutie chumba muda huo huo kisizidi 50,000. Basi tulizunguka na madalali hadi nikapata chumba kizuri cha 50,000. Nikalipia mwaka mzima kwa 600,000. Nikatoa 50,000 ya dalali, nikaingia kwenye chumba changu, nikafanya usafi vizuri. Nyumba ilikuwa nzuri, madirisha ya vioo, wapangaji watatu tu. Nikatoka kuelekea madukani kununua godoro 5 kwa 6, feni, jiko, ndoo, gesi na sufuria 4, ndoo 3 za maji, yani vitu vidogo vidogo vyote. Nikarudi geto, nikapanga vitu vyangu vizuri, nikasema sasa ngoja ninunue mchele, unga, sukari, mafuta na vile vikontena vya kuwekea, yani ndani palikuwa pazuri. Basi nikaagiza sabufa iwaze, nikaingia bafuni, nikaoga, nikalala. Ilikuwa jioni tu, hapo bado nina hela kama 1,700,000 hivi. Nikatafakari sana, nikasema nitafute biashara nifanye, sijui nifanye biashara gani. Ilipita kama siku 3 hivi, Mohamed akanipigia simu, akanilaumu mbona siingi WhatsApp. Nikamwambia nimechoka sana. Akaniuliza sasa unafanyaje kuhusu nyumba ya kuishi? Nikamwambia nipo kwa rafiki yangu. Akaniambia basi nitoke niende nikafungua akaunti CRDB. Nikajifikiria, nikataka nifanye hivyo, ila roho nyingine ikaniambia acha ujinga, utakufa maskini. Kama kukubaka amekubaka, hebu fungua akaunti hiyo basi. Nikamwambia sawa. Akanielekeza yeye mwenyewe, nikaenda Mlimani City ndio nifungue huko. Basi nikanyanyuka, nikaenda nikafungua hiyo akaunti, kisha nikamtumia akaunti namba. Basi nikawa natafakari kuhusu biashara gani nifanye, nikapata wazo niuze vipodozi. Napenda sana urembo. Nikamwona mtu ana ngozi nzuri, ananukia vizuri, huwa anapenda sana. Ile pesa yangu nikaweka benki 1,000,000, nikabaki na ile 700,000. Nilipita kama wiki hivi, Mohamed akanipigia simu, ameniingizia hela kwenye akaunti yangu 4,000,000. Niliogopa. Akaniambia nitafute nyumba nzima nilipie niishi peke yangu, yeye akija Tanzania Atakuwa anakuja hapo, niliogopa mno, nikasema hapana, siwezi kuendelea kubakwa tena na mtu huyu. Siendi kutafuta nyumba wala nini. Nitaishi hapa hapa na akija Tanzania basi nitamkimbia basi. Maisha yangu yaliendelea hapo, bado sijaanza biashara. Naishi tu mwenyewe. Nilipopita kama wiki 3 hivi, nikaona nipo mpweke ndani. Napooza kukaa kimya. Nikapata wazo. Nikachukua hela nikanunue TV basi. Nikatoa milioni 1 benki, nikanunua TV flat na kitanda pamoja na kingamuzi cha Azam. Sasa usiku niwe naangalia hivyo vitu. Wakati usiku naongea hivyo vitu, jirani yangu alinigongea. Naye ni binti tu ila mimi mdogo kwake. Akaanza mazoea na mimi. Kila siku anakuja chumbani kwangu, mara ananiuliza shemeji ya jambo, yani alinizoea ghafla tu. Nilianza biashara vipodozi naye Kariakoo. Nanunua vipodozi vile vizuri, perfume nzuri, nikawa nazungusha kwenye masaluni ya wadada, nauza keshi au nakopesha. Mtu akiniagiza kitu chochote naenda kumchukulia, natembea. Biashara ikaenda vizuri, nikaanza kupendeza. Hamud akawa haachi kunipigia simu mara kwa mara, akaniahidi vitu vingi sana. Yule jirani akazidi kunizoea, yani kila nikiongea na simu na Hamudu lazima aje kusikiliza. Siku moja nimetoka nimemwacha chumbani kwangu. Nilikuwa nje nanunua soda, simu yangu nimeacha ndani, haina hata password. Naingia ndani tu namkuta yule dada ameshika peni na karatasi, anaandika namba ya simu ya Muhammad kutoka kwenye simu yangu. Alivyoona nimeingia alistuka sana. Alikuwa ameshika kitasa changu akakiachia. Nikaingia ndani, nikafungua mlango wangu. Nilikuwa nimebeba chips zangu, nikawa nakula huku nachezea simu. Akanitumia SMS, unajifanya queen kumbe sura mbaya. Sijamjibu wala nini, ila nikawa natafakari huyu dada nimemkosea nini au anamtaka Mohamed. Angejua mwenzie maisha yangu niliyopitia, bora angeniacha nipumzike tu mimi. Mahamudu wala simtaki, nimepokea pesa zake tu sababu ya umaskini wangu tu. Namchukia Mahamudu na mjomba sana kwa kuniharibia usichana wangu. Ningejua singekubali vitu vyote hivi, na ningekuwa na uwezo ningewashtaki wote. Basi nililia hadi usingizi ulinipitia, nikalala. Asubuhi palivyokucha nikaamka, nikamshukuru Mungu, nikaenda zangu mjini, nikaenda kutafuta. Nikaenda kwenye mnada Tandika, midada ya mtumba. Nikachukua mashuka mazuri, nikayakunja vizuri, nikaenda kuyazungusha kwa wateja wangu. Yaani Mungu ni mwema, yakaisha yote. Nikapata oda nyingine. Nilivyoona biashara ya mashuka inaenda vizuri na vipodozi navyo vinaenda vizuri, nikapata wazo la kwenda kufuata mashuka Kampala. Nikasema nisikurupuke kwanza, ngoja nifanye utafiti. Basi maisha yangu yaliendelea hapo. Vita vilinizidi na vita vilizidi kwa yule dada. Niacheni tu. Nilikuja kuzinduka usiku, sikumbuki hata simu yangu wapi ilikuwa. Nimelala usiku, naliona ni usiku kutokana na giza lilotanda mule ndani. Nikiwa na waza yangu nikastuka. Kumbe kuna mtu nilala naye kwenye kitanda kimoja nilichopo, ila alikuwa anakoroma. Wewe, wewe, wewe mtu, hebu amka. We dada, umeamka tayari? Afadhali ngoja nakuja. Yule kaka akazungumza huku anaondoka. Nikajua hapa kama ni kumbwela ni shambwela. Huyo ataenda kumuita ule mkaka wa kule kwenye ile hoteli ya Delta. Kwa vile ilikuwa ni usiku, niliamini hakuna atakayeniona, nikaona nitoroke hivyo. Niliamua kunyanyuka na kuondoka. Haraka nikatafuta viatu vilipo, japo sikufanikiwa kuvipata, ila Mungu hakunitupa mkono. Nilivaa viatu vingine vyepesi, sijui ni viatu ama ni nini, sijawahi kuviona. Ukiachana na vile vya 77 Kariakoo. Haraka sana, sikutaka kupoteza muda. Nilitoka mule chumbani, nikaanza kutafuta mlango ulipo. Tafuta wapi? Tafuta wapi? Ninachokiona ni mlango mwingine. Nikiingia nikitafuta nakutana na choo, bafu, jiko. Nyie, nyumba kubwa hizi zina wenyewe kabisa. Mwisho wa siku nikachoka sasa.